Katika chaneli hii na kukaribisha leo tena kwa moyo wa furaha. Karibu ungane nami tunapolijadili swala hili. Swala tunalolijadili leo limekuwa swala nyeti katika makanisa mengi na hata katika imani ya watu wengi. Na hata labda wewe mpendwa unayenisikiza umejiuliza kwa wakati mmoja au mwingine. Je, katika maandiko matakatifu kuna Mungu wangapi? Maana kwa kawaida utasikia watu wakisema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na hata Mungu Roho Mtakatifu. Watu wale wale wanaosema hivyo utawapata tena wanasema kuna Mungu mmoja. Mambo haya yamekanganya wengi na yamewafanya wengi hata kukosa kuwa na tumaini, kwa vile wanashangaa kuna Mungu wangapi katika maandiko. Karibu ili tupate kuweza kujifunza pamoja. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali nakusihi usubscribe na ufinye hiyo notification button hiyo yenye inakaa kama kengele pale, ili tutakapotoa video nyingine kama hii, YouTube itaweza kukujulisha kwamba kuna video nyingine ambayo tumeweza kutoa na hata kuweza kuiweka katika channel yetu. Karibu na ubarikiwe sana. Kwanza ningependa tuanze na maandiko matakatifu ambayo ni Biblia, maana Biblia ndiyo mwongozo wetu na ndiyo nuru yetu, ndiyo kitabu cha pekee ambacho tumepewa ambacho kinaweza kutuongoza hadi tupate uzima wa milele. Biblia inasema nini kuhusiana na nafsi ya Mungu? Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4, nitasoma, inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Kwa hivyo katika Torati Israeli wanaelezewa na wanaambiwa kwa ufasaha zaidi ya kwamba wako na Bwana ambaye ndiye Mungu, na huyu Mungu ni mmoja. Ndivyo Torati inavyosema. Mungu wa Israeli ni Mungu mmoja. Na ndiyo maana alikuja mmoja kati ya amri ambazo alipea wana wa Israeli, akawaambia kwamba wasiwe na miungu mingine ila yeye. Maana ni yeye tu ambaye anajitambua kwamba Mungu katika Biblia, na hakuna mwingine ambaye anajitambua ama kujipea hiyo sifa ambazo ni zake yeye. Anasemaje pia, tukiendelea kutumia tu Biblia kwanza, ndiposa tutakuja tuone mambo haya mengine mahali yalipotokea. Katika kitabu cha Mariko, wakati Mwokozi alipokuja hapa duniani, kuna jambo alilisema katika Mariko 12 mstari wa 29. Anasema hivi, Mariko 12 mstari wa 29. Yeshua akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Kwa hiyo hata Mwokozi anapokuja duniani anarudia yale maneno yaliyosemwa pale mwanzo katika Kumbukumbu la Torati. Wakati Mungu alipokuwa ananena na Musa, akamwambia kwamba Mungu ni mmoja. Na hivyo ndivyo amerudia pia katika Mariko, wakati Mwokozi anapokuja duniani anasema ya kwamba Bwana Mungu ni Mungu mmoja. Jambo hilo Paulo analinena katika Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6, neno linasema hivi: lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja, Yeshua Masihi, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo na sisi kwa yeye huyo. Kwa hivyo Paulo pia anasisitiza na anathibitisha jambo hilo ya kwamba Mungu ni mmoja na pia Mwokozi ama Bwana wetu ni mmoja ambaye ndiyo Yeshua Masihi. Kwa hivyo tuko na Mungu mmoja na tuko na Bwana mmoja ambaye ndiyo Mwokozi Yeshua Masihi. Jambo hilo halijabakia pale. Paulo akimwandikia mtoto wake katika imani Timotheo, anamwambia katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5, anamwandikia maneno haya. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Masihi Yeshua. Anathibitisha ya kwamba Mungu ni mmoja Na pia mpatanishi, mediator, ambaye anatupatanisha sisi na yule Mungu Baba, pia naye ni mmoja ambaye ndiyo Yashua Masihi. Kwa hivyo tunapata ushahidi wa kutosha kutoka katika maandiko hayo. Labda ni kuongeze andiko lingine, usije ukasema nimesoma tu Paulo peke yake. Yakobo anasema namna gani? Katika kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 19 anasema hivi, 19, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Kwa hivyo hata mashetani, Yakobo anatudhihirishia kwamba hata mashetani wanajua kwamba Mungu ni mmoja. Na hata wewe ambao unaamini inakubidi ujue ya kwamba Mungu ni mmoja. Mungu sio watatu, ni Mungu mmoja aliye Baba wa wote. Na tuna mpatanishi mmoja ambaye ndiye Masihi Yeshua. Yeye ndiye anayetupatanisha sisi na huyu Mungu mmoja ambaye tumemsoma katika maandiko. Kwa hivyo kuna maandiko mengi ambayo ningeweza kupeana yanayodhihirisha kwamba Mungu ni mmoja. Lakini ilikuwaje wanadamu wakaanza kukua na miungu mitatu ama miungu watatu wanaosema kwamba ingawaje ni watatu lakini ni mmoja? Ilikuwaje ndiposa kukatokea kwamba wanadamu wakaanza kusema ya kwamba kuna hili jambo ambalo wanaliita Utatu Mtakatifu? Mtazamaji unayenisikiza, waweza ukasoma kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo ukitafuta neno Utatu Mtakatifu ama Trinity, lakini nakuhakikishia kwamba jambo hilo haliko katika maandiko, halipatikani katika Biblia kabisa, lakini ni jambo ambalo limebuniwa kutoka kwa wanadamu. Katika zile miaka za mwanzo, miaka ya 300 na kuendelea, wakati wa utawala wa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Constantine. Constantine wakati alipokuwa akitawala, waamini ama Wakristo wa wakati huo walikuwa wameanza kukubali kuingiza maneno ya upagani katika Ukristo ama katika imani. Kuna imani ambazo itikadi zilizokuwa zikitoka katika upagani zinaingizwa katika Ukristo. Moja kati ya itikadi hizo zilizotoka katika upagani na kuingizwa katika Ukristo ni itikadi ya Jumapili kuwa ni Sabato ama kupumzika siku ya Jumapili. Hiyo ilikuwa moja kati ya itikadi iliyotolewa katika upagani na ikaingizwa katika Ukristiano wa wakati ule, wakati mfalme Konstantino alikuwa akitawala katika dunia hii. Si hayo tu, lakini kulikuwa na mavutano, maana watu walianza kuingiza hayo maneno ya kipagani katika Ukristo. Na ujue moja kati ya mambo ambayo wapagani walikuwa nayo, wapagani walikuwa ni watu wa kukuwa na miungu mingi. Mungu mmoja hangewatosha. Walikuwa na miungu mingi. Kuna mungu wa mvua, kuna mungu wa jua, kuna mungu wa kifo. Kuna walikuwa wanaona hata ukisema kwamba Wayahudi wakati wanaposema kwamba wao wako na Mungu mmoja, wanaona Wayahudi ni maskini sana, wanategemea Mungu mmoja. Lakini wao kama wapagani, Warumi na kadhalika, wanajiona wao ni matajiri, maana wametajirika kwa kukuwa na miungu mingi. Lakini Mungu wa Biblia ambaye ndiyo Mungu wa kweli ni Mungu mmoja. Kwa hivyo kulikuwa na mavutano ambayo yaliendelea. Vitabu vingi vya historia vinatueleza hivyo. Mavutano haya yalikuwa kati ya wale waliokuwa wanakiri ya kwamba kuna Mungu mmoja. Hawa walikuwa wanaitwa monotheism. Walikuwa wanaamini imani ile ya kwanza ya kwamba Mungu ni mmoja. Na hawa ambao wametoka katika upagani wameshika miungu mingi, wanataka wakuje nazo katika imani. Kukawa na mavutano ambayo yalitokea. Mavutano haya yalisababisha kukuwe na mkutano ambao unaitwa Council of Nicaea ama Council ya Nikea kulingana na vitabu vya Kikristo. Na mavutano haya yaliposababisha kanso hiyo iliweza kukaa mwaka wa 325, na ilipokaa baadhi ya mambo ambayo ama jambo muhimu ambalo walijadiliana katika kikao hicho ilikuwa ni kuhusu nafsi ya Mungu. Na wote kwa pamoja isipokuwa baadhi wachache wao wakakataana nao. Bure wengi wao wakakubaliana ya kwamba Mungu wakuwe watatu. Kukuwe na Mungu Baba, kukuwe na Mungu Mwana na kukuwe na Mungu Roho Mtakatifu. Na wakakubaliana ya kwamba ingawaje ni watatu ni mmoja. Sasa wakachora ya kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Hao wameshirikiana kwa namna moja ama nyingine, maana wote ni tatu ndio, lakini ni moja. Na wote kwa pamoja wale waliokubaliana na jambo hilo wakasema ya kwamba hawa Mungu tatu wote wametoka kwa kitu kimoja, yani of one substance, wametoka katika kitu kimoja. Hawa Mungu watatu wote wako na uwezo ambao unatoshana, yani co-eternal. Wote wako na uwezo ambao ni sawa. Mungu Baba hana uwezo kuliko Mwana, Mwana hana uwezo kuliko Roho, na Roho hana uwezo kuliko Baba. Kwa hivyo wametoshana, co-eternal and they coexist, wote wanaishi kwa pamoja. Mambo hayo ni mambo ambayo yalitoka katika upagani na yamethibitishwa katika vitabu vingi vya historia. Kuna mtumishi mmoja katika historia yake akifanya uchunguzi wake alikuja akagundua kuna ndugu ambaye alikuwa anaitwa Arius. Huyu ndugu Arius alikataana nao katika hii imani ya kuweza kubadilisha na kukuja kujiunga na kusema ya kwamba kuna Mungu watatu ambao wote wanathibitishwa katika umoja. Ukisoma katika kitabu hiki ambacho kinaitwa A History of the True Religion ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Elder Andrew N. Daga, ukurasa wa 57 katika hii chapa nilionayo ni ukurasa wa 57, lakini chapa zingine tofauti utapata ni kurasa tofauti tofauti. Kuna maandishi hapa ambayo yananena kumhusu huyu mtu ambaye anaitwa Dr. Arius. Dr. Arius alikuwa ni mmoja kati ya watu waliopingana na imani hiyo ya kwamba kuna Mungu wa tatu ambao wanadhihirishwa katika mmoja ama katika umoja, hiyo imani ya utatu mtakatifu. Yeye alipingana nayo, ni mmoja kati ya wale walio attend ama waliohudhuria kikao kile cha 325 CE, Common Era 325 CE, wengine wataita AD. Walipohudhuria kikao hiki alipingana na jambo hilo la kwamba kuna Mungu watatu. Ukisoma kitabu hiki hapa mwisho mwisho katika Dr. Arius pale sentensi za mwisho anasema hivi, he believed, yani Dr. Arius, he believed in one God and Yeshua Masihi ama Jesus Christ, his only begotten Son, and contended that the Holy Spirit was a power sent forth from God, entering into hearts and lives in Christians, transforming them into servants of God, of which he himself was a living example. Ya kwamba Dr. Arius aliamini kwamba kuna Mungu mmoja na kuna Bwana mmoja ama mkombozi mmoja ambaye ndiyo Masihi Yeshua, na Roho Mtakatifu ni nguvu ambazo zinatumwa kutoka kwa huyo Mungu mmoja. Nguvu hizi zinaingia ndani ya muamini na kusaidia muamini kuishi maisha yanayolingana na maandiko matakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni nguvu ambazo zinatumwa kutoka kwa Mungu. Sio anakuwa Mungu watatu, hapana, lakini ni nguvu ambazo zinatoka kwa huyo Mungu mmoja ambaye tunasoma kumhusu. Kwa hivyo ili tuweze kuona kama ni hivyo, kuna kitabu kingine hapa. Hiki kitabu kinaitwa kitabu cha ibada, kitabu kipya cha ibada. Kitabu hiki kipya cha ibada kimechapishwa na Uzima, ACK Uzima Publishing House. ACK Uzima Publishing House. Kitabu hiki ambacho kimebeba imani ya kanisa la Anglican Church of Kenya ama ACK kwa ujumla. Kati ya imani ambazo Anglican Church inaamini, kuna hiyo imani kuhusiana na imani ya Nikea. Ningependa kukusomea ili upate kuweza kuona inasema namna gani kuhusiana na imani ya Nikea, yaani imani ya Council of Nicaea. Katika ukurasa wa 251, ukurasa wa 251, mhudumu, yani yule ambaye anahudumu anauliza hivi: twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote ulimwenguni kote kuthibitisha imani yetu kama ilivyoandikwa katika imani ya Nikea. Imani ya Nikea ilikuwa imeandika nini? Na muamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka kwa Mungu, Yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, yu mwana wa azali, hakuumbwa, mwenye uungu umoja na Baba, na yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na waliokufa, na miliki yake haina mwisho. Na muamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Kwa hivyo unapofika hapo, hiyo ndiyo imani ya Nikea. Imani ya Nikea inakiri ya kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Imani ya Nikea inakiri ya kwamba ati Roho Mtakatifu anafaa kuabudiwa. Lakini unapoenda katika maandiko matakatifu, usome kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hautaona mahali hata moja waamini wa kweli walimwabudu Roho Mtakatifu. Hakuna. Lakini katika imani ya Nikea ipo ya kwamba watu wanamwabudu Roho Mtakatifu, watu wanamuomba Roho Mtakatifu. Maneno hayo yametoka katika imani za kipagani yakaingizwa katika Ukristo katika Council ya Nikea mwaka wa 325, kipindi hiki cha Common Era ama baada ya Mwokozi. Je, imani hii imesambaa kwa mapana kiasi gani? Maana ndiyo shina cha imani ya Kikristo kwa wakati huu. Imani hii imesambaa kwa mapana kiasi gani? Ningependa tuweze kuona baadhi ya madhehebu ama makanisa jinsi yanavyokiri kuhusiana na imani hii ya Utatu Mtakatifu. Kwa vile tumeona katika Biblia haipo, lakini inapatikana katika imani ya Nikea. Na katika makanisa kwa wakati huu imani hii imekita mizizi kiwango gani? Tuanze na kanisa la SDA, Seventh Day Adventist. Kitabu hiki ndiyo imani ya Seventh Day Adventist. Kimebeba mafundisho ya imani ya Seventh Day Adventist. Je, Seventh Day Adventist inaamini Utatu Mtakatifu ama inaamini Trinity kama jinsi inavyojulikana? Hebu tuone katika kitabu hiki ukurasa wa 23. Ukurasa wa 23 yameandikwa haya. 23 hapo mwanzo kuna mahali pameandikwa Godhead. Inasema hivi, there is one God. Wanaposema hivyo unaweza furahi ukafikiria wanaenenda kulingana na vile Biblia inavyosema, lakini wanaendelea, there is one God, Father, Son and the Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons. Hata tukifika tu pale already wamekubali ya kwamba kuna Mungu watatu, ingawaje pale mwanzo wanasema Mungu mmoja, lakini wakati wanapoanza kupeana maelezo kuhusu Mungu huyo mmoja, wanataja Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wanasema ya kwamba a unity of three co-eternal persons. Mambo hayo hayapatikani katika Biblia, lakini yanapatikana katika imani ya Nikea ambayo wanadamu walikaa chini mwaka wa 325 na wakakuja na mavumbuzi ya kwamba Mungu mmoja hatoshi, inafaa tukuwe na Mungu zaidi ya mmoja kwa ajili ya shida nyingi ambazo tulizo nazo. Twende katika kanisa la African Inland Church. Kitabu hiki kinaitwa Majibizano ya African Inland Church. Kitabu hiki nilikinunua Nairobi, risiti ndiyo hiyo, katika Kasangas Music Shop. Wanauza vitabu vya Injili. Katika kitabu hiki ukurasa wa 7 nasoma point ya 4. Ukurasa wa 7 point ya 4 imeandikwa hivi: Mungu ni wangapi ndani yake? Hilo ni swali. Mungu ni wangapi ndani yake? Haya ni mafundisho ya African Inland Church. Tuone kama wanachukua mafundisho ambayo yalikubaliana na yalikubaliwa katika Council ya Nikea. Wanasema hivi: Mungu yuna utatu ndani ya mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hao watatu ni Mungu mmoja na sawasawa kwa uwezo na nguvu hata utukufu. Kwa hivyo pia nao wanakubaliana na mafundisho ya Nikea, wanaachana na Biblia, wanasema Mungu ni watatu. Na hawa watatu wako sawasawa kwa nguvu, wako sawasawa kwa uwezo, wako sawasawa kwa kila kitu. Hiyo ni African Inland Church. Ningependa tuende katika kanisa Katoliki. Katika kanisa Katoliki tutaangalia kitabu hiki kinaitwa Katekizimu Yetu. Katekizimu Yetu ambayo imechapishwa kule Dar es Salaam, mahali pa Tabora, Tanzania. Ni katekizimu kwa ufupi ya kanisa Katoliki. Imechapishwa na TMP Printing Department Kipalapala. Lakini hata hapa kwetu nchini Kenya ukienda katika bookshops za Wakatoliki utanunua Katekizimu Yetu. Inauzwa shilingi 150. Katika Katekizimu Yetu ukurasa wa 5 naangalia point namba 15. Ukurasa wa 5 point namba 15. Swali linauliza hivi: katika Mungu mmoja kuna nafsi ngapi? Katika Mungu mmoja kuna nafsi ngapi? Jibu ni kwamba katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu, ndiyo Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo pia katekizimu yetu imekiri ya kwamba, ya kanisa Katoliki imekiri ya kwamba katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo pia nayo inakubaliana na mafundisho ya Nikea ambayo yalikubaliwa na wanadamu, sio ambayo yako katika Biblia, bali ni wanadamu walikaa chini na wakakubaliana nayo. Tuangalie kanisa la Anglican Church. Anglican Church katika kitabu hiki tu, kitabu kipya cha ibada, ningependa tuangalie ukurasa wa 105. Ukurasa wa 105 point ya 8. Ukurasa wa 105 point ya 8, tunaulizwa hivi: ni yapi ujifunzayo kutokana na kanuni hizi? Najifunza kumwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, aliye muumbaji na mtawala wa ulimwengu na aliyevifanya vitu vyote kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hivyo unaona katika kitabu hiki kipya cha ibada bado pia nao wanafuatilia mambo ambayo yalipitishwa katika Council ya Nikea. Kwa hivyo ingawaje unaona makanisa haya yote yanatofautiana kwa jambo moja ama nyingine, lakini ukweli ni kwamba bado yanafuata imani ya Nikea. Yameachana na imani ya Mungu wa kweli, yakashikana na imani ya Nikea. Mpendwa unayenitazama, kuna mengi ambayo ningeweza kusema kuhusiana na swala hili, lakini ningependa kubakia hapo ili kwa wakati wako mwenyewe upate kuweza kufanya utafiti. Fanya utafiti, ujiulize katika Biblia, Biblia imefunza Mungu wangapi? Na uende katika vitabu vya imani vya makanisa tofauti tofauti, utapata kwamba yale wanayofunza na jinsi Biblia imefunza ni mambo mawili tofauti. Bado mfumo ni ule ule wa Kibabeli. Hata ingawaje wamegawanyika, ingawaje wako tofauti tofauti, lakini bado ni wale wale wa Babeli. Hawajatengana, wananena mamoja na wanafanya mamoja. Ningekusii upate kuweza kujifunza na kufanya uamuzi. Asante kwa muda wako, asante kwa kufuatilia. Ningesema ubarikiwe na asante kwa kusubscribe. Ambie jirani yako, ambie rafiki yako, naye pia apate kuweza kusubscribe ili tupate kuweza kujifunza pamoja. Ukiwa na swali au maoni, tafadhali yaweke kwenye chat box na tutaweza kuyajibu. Asante na ubarikiwe.